J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na mzee wa data, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amenukuliwa bwana akisema kwamba msimu ujao jina lake liitwe Ally Kamwe. Hii kwako mzee wa data, kwa vile unavyoona unahisi kwamba msimu ujao Mpanzu akatua Yanga?
Siwezi kusema lolote kwa sababu hilo linahitaji taarifa rasmi kutoka kwa Yanga wenyewe, kutoka kwa management ya Mpanzu, kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba ambako anachezea hivi sasa. Lakini hiki ni kipindi cha tetesi, yawezekana mara nyingi tetesi huwa ndio mwanzo wa habari, kwa sababu hata Moussa Balla Conte wa klabu ya Satisfaction tetesi zilikuwa zinamhusisha na klabu nyingi, Yanga ikiwemo. Mwisho wa siku Yanga wakamtambulisha, na kabla ya kumtambulisha walikuwa wakimtambia haswa, ikaonekana pengine labda ni kutiana pressure tu, kwa sababu waliokuwa wakihusishwa na Moussa Balla Conte, mchezaji kimataifa wa kutoka Guinea, ni pamoja na watani zao wa jadi Simba, lakini pia zipo klabu nyingine. Mwisho wa siku Balla Conte yupo Jangwani. Sasa pengine baada ya kufanikiwa kumpata Moussa Balla Conte, Yanga wanatumia janja kuwapiga pressure watani zao wa jadi Simba, na ndio maana unaona kama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma Ally Kamwe ananukuliwa akisema aitwe katika AK zake majina ya utani kwa msimu ujao ni pamoja na Ally Kamwe. Kama itakuwa ndio mwendo ule ule kama Balla Conte, manake tayari hapa huenda Yanga wako serious katika kujaribu kuwa challenge watani wa jadi wao Simba katika kupata saini ya mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini inavyofahamika, Mpanzu yupo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao haitakuwa rahisi sana kumpata, lakini kama wenyewe wanajinasibu, bila shaka wanajua vita hii wanaiendea vipi katika kumwania. Juu ya kweli si kweli ni swala la kusubiri, kwa sababu hizi ni tetesi. Watazamaji wako lazima wajue hapa tunajadili ni tetesi, hakuna taarifa rasmi za Yanga, hakuna taarifa rasmi za Simba wala Mpanzu kwamba kuna uwezekano wa uhamisho kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda Yanga. Lakini kama hilo litatokea, basi litakuwa ni pigo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids, kwa sababu Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji nyota ambao walifanya vizuri katika msimu uliomalizika 2024-2025. Lakini itakuwa ni kete muhimu kwa Yanga katika kutimiza mipango yake msimu ujao 2025-2026, kwa sababu Mpanzu ni kiungo wa ushambuliaji kama tunafahamu, ni winga. Anaonekana kwenye makaratasi akitokea pembeni kushoto katika mpango wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Kwenye wale viungo watatu wa ushambuliaji kutokea kushoto ni winga wa kushoto, lakini cheza yake huwa anaingia ndani zaidi. Wakati mwingine mgongoni namba 34 huonekana kwenye makaratasi akitokea kulia, lakini mara nyingi bado anaingia ndani zaidi. Mzuri katika kupiga chenga, ana kasi, mashuti makali. Msimu huu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mpanzu alijiunga na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, tunakumbuka vizuri, lakini akacheza mechi 17. Katika muda aliocheza ni dakika 1218 kwenye michezo 17, akapiga mashuti 27, 17 amelenga lango, akatoa assist 6, akafunga mabao 4, kachangia mabao 10 katika mabao 69 waliofunga Simba. Ni unaweza kusema ni mchango wa mabao wa takriban asilimia 14. Ni mchango wa juu sana kwa mchezaji ambaye amecheza kwa mechi chache. Lakini kwenye kombe la shirikisho Mpanzu alisaidia sana Simba kufuzu mpaka hatua ya fainali waliocheza dhidi ya RS Berkane ya kombe la shirikisho. Alicheza mechi 9, dakika 747, lakini Mpanzu alipiga mashuti 31. Maana alilenga shabaha, akafunga goli moja, akatoa assist 2, akachangia mabao 3 kati ya mabao 12 aliyofunga Simba, sawa na mchango wa asilimia 25. Yote kwa pamoja unaweza kusema kwamba ni sehemu ya kile ambacho kinamfanya Mpanzu awe miongoni mwa wachezaji nyota katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo ishangazi kuhusishwa na timu nyingine ikiwamo Yanga. Lakini swali ni kwamba je, tetesi hizi ni za kweli? Kama ni za kweli ama vinginevyo, basi ni swala la kusubiri, kwa sababu hiki ni kipindi cha usajili, timu ziko katika harakati za usajili. Lakini binafsi sioni kwamba ni jambo nyepesi sana kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kukubali mchezaji wao huyu ambaye amshamsha zake wakati mwingine anaweza asifunge, anaweza asitoe assist, lakini purukushani zake hutoa fursa kwa wenzake wanaocheza nao wanaomzunguka kuweza kufunga, kwa sababu ana kasi, ana mashuti makali. Itakuwa vipi hapa stani ni swala la kusubiri, lakini kwangu mimi naona hii nayo ni sehemu ya tetesi ambazo pengine yaweza kuwa ndio mwanzo wa habari kama ilivyokuwa Moussa Balla Conte, lakini Pia yaweza kuwa ni sehemu ya kupigana pressure timu hizi Simba, Yanga. Kwa kawaida kipindi hiki huwa kuna maneno maneno mengi wakati mwingine ya kutoana tu nje ya mstari, na hasa wakihusisha wachezaji nyota. Ni swala tu la kusubiri Stan.
Shukrani sana mzee.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.